Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu ala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Al-ikhwa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bila ya kusahau masahaba zake Mtume waliojitolea kwa mali na kwa nafsi zao wakautetea Uislamu na kuufikisha huku kwetu katika sura kama hii unayoiona. Na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie radhi zake ziende kwa wote watakaofuata mwenendo kama wao mpaka siku ya Kiyama. Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini pia waheshimiwa viongozi wa jumuiya na taasisi za Kiislamu ambao nimepewa nafasi ya kuwakuwakilisheni kwenye salamu zenu hapa, niseme katika hatua ifuatayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kijiografia sisi ni Watanzania. Ukija Tanzania kijamii sisi ni Waislamu. Kupitia salamu za jumuiya na taasisi za Kiislamu nikupe salamu zetu kama Watanzania kupitia ile jiografia yetu inayofanya tuwe Watanzania. Sheikh Abdulkadir, usiniombe dalili. Aha. Watu wachache waliopata bahati ya kufika hapa, kila mtu kasema tunashukuru, tunashukuru, tunakuombea dua. Pengine wako watu wengi wanipenda kujua kwa nini tunashukuru, tunashukuru na tunamwombea dua. Ilikuwa ni jambo la muhimu sana, ili unaposema amin isadifu kile unachokielewa. Kitanzania, katika awamu iliyopita, awamu ambayo Mheshimiwa mgeni rasmi ulikuwa makamu wa rais, ulikuwa mchaka mchaka mkubwa sana, mchakachaka mzito. Walikuwepo baadhi ya mawaziri walihudhuria ofisini wakiwa wamevaa soksi moja, kavaa soksi moja, ya pili kasahau, amefikiri ameshavaa, akaenda ofisini kavaa mguu mmoja soksi, mwingine hauna soksi, kwa sababu ya mchaka mchaka uliokuwepo. Alhamdulillah, kuna mambo yalianzishwa mpaka hofu ikaja, lakini alhamdulillah ilikuwa yanakwenda kwa kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatupa mtihani kama Watanzania, mtihani uliohitimika kwa kukufanya wewe kuwa rais wetu mpya. Mawazo yetu yakaja na hofu nyingi sana, kazi hizi zitakuwaje, zinaweza kufanyika? Lakini tunarudisha shukrani kwako. Hukusema nitafanya, lakini umefanya na sote tumeridhika bila ya mchaka mchaka. Kama Watanzania tunakushukuru sana, tunakushukuru sana kwa eneo hilo, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe nguvu kubwa ya kufanya mengi zaidi ya hayo, na umetupa imani kubwa, kwa maana tunaweza kufanya jambo lolote tukiwa na utulivu mkubwa na mambo yakaenda. Eneo la pili niseme kama Muislamu, nimesema kijiografia sisi ni Watanzania. Hili ni jambo la Watanzania wote ambao tunalishuhudia na tumeliona kukamilika kwa miradi mbalimbali yote iliyoasisiwa na mipya katika namna nzuri ya kuridhisha na maendeleo makubwa ya nchi yetu kama tunavyoona. Lakini kama Waislamu tulikuwa na hofu kubwa, tulikuwa na sonono. Takriban miaka 12 iliyopita palianzishwa dirisha la kwanza la mfumo wa fedha wa Kiislamu, dirisha la kwanza kabisa huko nyuma kabisa. Alhamdulillah, likawa dirisha gumu dogo, halitutoshi kama Watanzania, lakini pia lilikuwa halikidhi haja ya hitajio la hasa ya mambo ya kifedha kwa Waislamu Kwa sababu sheria pia za nchi zilikuwa hazijakaa familia vizuri na mfumo huo. Kupitia kwako, alhamdulillah, tumeshuhudia kwa macho yetu kufunguka mfumo wa fedha wa Kiislamu ambao unatuondoa kama Waislamu katika hofu ya riba ambayo tunatamani maendeleo, lakini tuna hofu ya riba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtihani huo umetuondolea, tumekuwa na faraja kubwa, tuna hakika tutapiga maendeleo ya kiuchumi kama wengine bila ya kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika eneo la elimu tumekuwa na utata mkubwa wa uelewa. Nchi yetu imekuwa ikihangaishwa sana na tatizo la maadili, lakini iko nyuma sana kwenye mafunzo ya dini. Tuko tunasema sasa nchi yetu inataka maadili gani ambayo hayatokani na dini? Lakini kupitia uongozi wako, alhamdulillah, hapa tunashuhudia katika mtaala mpya na karikulamu iliyoboreshwa, sasa masomo ya dini ni rasmi, na alhamdulillah kazi imebaki kwa Watanzania, sio kwa Waislamu tena. Kazi ni kwa Watanzania kuandaa misingi yote ya kuwapata walimu bora wanaoweza kufundisha lugha ya Kiarabu, wanaweza kufundisha maarifa ya Kiislamu, na pia watapata ajira ya serikali kwa kufanya kazi hiyo hiyo ambao kwa kipindi chote tulikuwa tukifanya Waislamu bila ya msaada wa namna yoyote. Ili ni jambo kubwa sana la kushukuru, jambo ambalo hatuna neno la kukwambia katika jambo hili. Umetupa faraja kubwa sana kutuondoa hofu ya kupambana na Mola wetu, umetupa faraja kubwa sana, lakini kutuwekea mazingira mazuri yatakayotuwezesha kuwafundisha vijana wetu na Watanzania kwa jumla misingi mizuri ya imani na dini zao katika mfumo wa nchi unaokubalika au unaotambulika, kwa sababu tahasusi zote za masomo zimeingia zikihusisha masomo ya dini katika utaratibu rasmi wa kiserikali. Hili jambo ambalo tunalipongeza kwako na tunakuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaamini katika kipindi kifupi ulichokipata umeweza kufanya haya. Tunaamini ukipata kipindi kingine tunaweza kupata makubwa na zaidi kuliko haya tuliyoyapata. Nini tunasema? Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe nafasi hiyo nyingine tena kama alivyokupa hapa mwanzoni, ili uweze kuwafanyia Watanzania kwa jumla yale mengi ambayo umeyafanya, kama ulivyowaondolea hofu kipindi kilichopita. Tulifikia wafanyabiashara mpaka wanakimbia nchi, lakini alhamdulillah kwa tamko lako umewaita kwa majina, njooni, na wakaja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe moyo huo huo wa huruma, akupe ujasiri, akuwezeshe kile ambacho kiko nje ya uwezo wako. Allah Subhanahu wa Ta'ala akuwezeshe ili uweze kutufikisha Watanzania katika ndoto tunayotarajia ya maendeleo makubwa, lakini pia kuendelea kuwa kitovu cha amani na utulivu katika Afrika Mashariki, lakini katika dunia kwa jumla. Nasema hayo kwa niaba ya wanajumuiya na taasisi za Kiislamu Tanzania. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.